Sema Allahu akbar, nasaba Allahu wajhahu ilayhi, Mwenyezi Mungu huelekeza uso wake kwake. Mwenyezi Mungu anaangaliana na mja wake. Akisema alhamdulillahi rabbil alamin, qala hamidani abdi, mja wangu amenishukuru. Arrahmani rrahim, athna alayya abdi, amenisifu mja wangu. Maliki yaumiddin, sema majadani abdi, Allah anazungumza naye. Kwa hivyo anayesali saa zote ana mawasiliano na Allah, anajileta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, anazungumza na Mola wake, anaomba msamaha kwa Mola wake. Lakini huyu tawalla, amempa nyongo Mwenyezi Mungu, amemdharau Allah tabaraka wa taala. Sasa hadhihi arbaa, mambo manne: fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Allah subhanahu wa ta'ala, yote haya majibu, haya mambo manne, na Mwenyezi Mungu naye akajibu aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Fala saddaqa ay wailun lahu, aula laka, wewe kwamba hutaamini maneno yangu, basi ole wako, adhabu ambayo inakusubiri. Wala salla thumma aula lak, wailun laka annaka lam tusalli. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala karudia mara tatu, thumma aula laka ay fala walakin kadhaba, wailun liman kadhaba bilquran. Thumma aula laka fa aula, wailun laka liman tawalla wa a'rada anillah, yule aliyempuuza Allah ole wake, adhabu kali inamsubiri. Kwa hivyo kila kosa Mwenyezi Mungu amelitolea hasira yake. Yule asiamini aula lak, ambaye hatasali aula laka, ambaye amekanusha maneno ya Allah aula lak, ambaye amempa nyongo Mwenyezi Mungu aula lak, wailun lahu thumma wailun lahu, mara nne. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu amekataa kumwamini Mwenyezi Mungu, amekataa kusali, amekataa kufanya mema, mjeuri kweli kweli. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alafu lingine baya, anakwenda kwa watu wake, anatembea katika ardhi ya Allah, anatembea mitaani, anawaonyesha watu wake kwamba yeye hajali chochote, hakuna anayemtishia, haogopi chochote, hata kama kuna moto hauogopi moto huo, lolote liwe, lakini yeye hatishiki wala hataamini lolote. Dhahaba ila ahlihi yatamatta, yatamatta, anatembea na gogi na kiburi, yatakabbaru wa yatabakhtaru fi mishyatihi, yani anatembea kama kwamba ardhi haina mwenyewe, tembea na ujauri sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mwanadamu kiburi chake na ujeuri wake, anavyojiona ana nguvu nyingi. Allah anamwambia wala tamshi fil ardi marahan, usitembee na gogi katika ardhi, tembee na ujeuri na majivuno. Ikiwa pengine unajiona una nguvu nyingi, huna chochote, wewe dhaifu. Innaka lan takhriqa al-ard, unapotembea ukikanyaga ardhi na nguvu zako zote, hakuna athari inaonekana umepita mahali. Ardhi hakuna, huwezi toboa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kunapoanguka kombora zito inachimba katika ardhi, naacha athari, nabaki majumba, vifusi vyake vyote vinazama katika ardhi. Yani ni kumetokea jambo zito sana, lakini wewe unapotembea na nguvu zako, athari yake.